Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Rushaynah kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe ambao huu ujumbe umetoka kwa rafiki yake, alafu naye akauposti alafu na kuukubali. Unaona bwana. So huu ujumbe pia huyu rafiki yake alikuwa anajaribu kumtetea Rushaynah kwa kumchana Haji Manara. Yeye alikuwa anajaribu kumtetea Rushaynah kwa kumtetea Haji alikuwa anajaribu kumchana Haji Manara kwa kumtetea Rushaynah kwa sababu ni rafiki yake Rushaynah. Sasa ujumbe ni mrefu kweli kweli, nitakusomea lakini pia nitakupa kwamba huyu rafiki yake kwa nini ameandika hivi. Ni kwa sababu ya voice mbalimbali ambazo Haji Manara akaweza kuziachia. So pia nitakusikilizisha hapo ambapo huyu rafiki amekuja na kumwambia Rushaynah kwamba Rushaynah, naomba nikwambie kitu. Hakuna mwanamke anayeshindikana hata siku moja. Kwa Haji Manara kusema kwamba eti Rushaynah ameshindikana, anasema hakuna mwanamke anayeshindikana hata siku moja. Anasema kama Haji Manara, kama huyu mwanamke hakuwa wa kwako, hata ufanye nini hawezi kuwa. Inabidi urespect na uaccept hicho kitu. Kama huyu mwanamke hakuwa wa kwako, inabidi uelewe hata siku moja hawezi kuwa. Urespect na uaccept hicho kitu. Tafuta mtu ambaye ni wa SIZE yako na unayeweza kumhendo. Kila mwanaume, na kama ni mwanaume unatakiwa uelewe hilo kwamba si kila mwanamke katika hii dunia yupo kwa ajili yako. Anasema kwamba haijalishi una pesa kiasi gani kwenye benki, lakini respect decision ya kila mwanamke bro. Respect decision ya kila mwanamke bro. Hauwezi ukasema anasema kwamba hauwezi pia ukasema kwamba kila mwanamke hapa duniani ni SIZE yako. Hapana. Kama wewe ni Muislamu inabidi uelewe hilo na uone kwamba umekosea kusema kwamba huyu mwanamke ameshindikana. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutoka kwa mtu bila sababu yoyote ile. Rushaynah, Mungu azidi kukulinda. Nyosha mikono yako juu na mshukuru Mungu. Wataongea sana sasa hivi, lakini baadaye watanyamaza. Do, I say. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika rafiki wa Rushaynah. Rushaynah naye pia akaja akauposti. Yoyote ni kumjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kuwa amesema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio.
Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishane unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.